Mkataba ya miaka 5. Nikifaulu kwa hii miaka 5, muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5, mtafute mtu mwingine.
Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya, aliweza kurushia William Samoei Arap Ruto bombshell. Aliweza kurusha matusi kwa William Samoei Arap Ruto. Sasa William Samoei Arap Ruto vile anazungumza hivi, anaweza ku address the nation. Unaona watazamaji wangu, anaweza kuzungumza na taifa, yaani akiweza kumjibu huyu Rigathi Gachagua pale akiwa US. Unaona watazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Nataka nikuwekee video ambayo iko live. Then uniambie pale kwenye comment section. Hebu tazama.
Mimi sitaki 10 saa hii, nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5. Nikifaulu kwa hii miaka 5 muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine.
Ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police. Yeah, police have a right, constitutional right, to use whatever means possible to make sure the lives of Kenyans are protected, their property is protected, and they need to take steps to make sure that if life and property is in danger, the police must act accordingly. Tumeelewana, my friends? Ati anasema ati siku iko protest ama hii vitu vita, ati polisi wakae sijui wafanye nini, wakuja wapigie watu makofi wakivunja mali ya watu.